Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna hii video ya Paula siku ya jana akiwa kwenye show ya mpenzi wake Marioo, na hapa bwana Paula kiukweli mtoto mzuri, amenyoka, kila kitu kiko mahala pake, au sio? Yakasa kwamba leo Insta naiona ya moto jamani, yani nimeagiza nguo kwa huyo dada anajiita Kim China da, yani sample zenyewe alikuwa anaonesha na nguo alizotuma hata akivaa Peter Msechu ni kubwa. Huyu akaja akasema kwamba da umechelewa kumjua. Anasema kwamba ukisikia Kim China ndo huyo, anasema kwamba kikuu ndogo huyo, na hata umepata hizo shukuru. Anasema kushukuru Mungu, wakati mwingine hupati kabisa. Kwa sababu kwamba huyo ni kawaida yake, mimi nililetewa Ronya, sina hamnaye kabisa. Mwaka mzima nimezungushwa mzigo na nilichokipata hapana, kwa nguo hayuko vizuri kabisa. Huwa anatoa sample na mzigo kifo na usingizi. Yakasa pia kwamba mfato ofisini kwake Madale. Yakasa kwamba zibane kaka, pole sana. Kwa sababu kwamba halafu anajibu watu kidharau kinyama kwenye comment, au ni mimi tu ndo unaonaga? Kwa sababu kwamba akafungua ofisi kuu Madale, eti anasema agiza China, watu wa Madale wanamwangalia tu. Anasema juzi nilienda mimi na shoga yangu, hivyo viatu vya 8,000 Kariakoo, 5,000, yani watu walienda kuangalia tu, wala sio kununua. Yakasa pia kwamba na kuna madem na kuna kwamba na kuna Madam Believer sijui huko niliagiza Brenda 200,000 yangu eti nimechelewa kulipia mzigo usafiri, wakati kila siku napiga simu ofisini kwao. Okay. Kwa sababu kwamba wote ni mama yake wamevaa wote na mama yake wamevaa kawaida sana, wamezidiwa hata na Lulu. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba mara zote anapendeza, ila leo hapana. Anasema leta kisarani chako hapa ni kunyonyoe. Yakaja akasema pia kwamba ni zaidi ya kawaida isee, kwa sababu kwamba huyu mwenye pink alipendeza kuliko wote. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, hivi alipendeza au kawaida? Huyu akasema kwamba akapendeza mno, kwa sababu kwamba huyu dada amekataa kabisa shape ya mama yake, ameikataa kabisa shape ya mama yake. Yakasema kwamba kawaida, kwa sababu kwamba kawaida sana, kashatoka kwenye line kitambo. Chezea maswala ya uzazi wewe na ulezi kwanza, mtoto kamwachia nani? Kwa sababu kwamba alipendeza sana kawaida, kwa sababu kwamba tumbo sasa la uzazi. Huyu akasema pia kwamba kawaida. Huyu akasema kwamba sana, kwa sababu kwamba avae madela tumbo lake kwa sasa halifai hizo nguo. Huyu akaja akasema kwamba kawaida sana. Mwingine anasema alipendeza kawaida, kwa sababu kwamba hii nywele ndefu kupita viwango wala sio unyama. Kwa sababu kwamba alipendeza kawaida, alipendeza anapenda kuchekacheka, kwa sababu kwamba kawaida kwenye kwamba kawaida mwenye nyeupe ameua. Kwa sababu kwamba kawaida, mwingine kawaida sana, kwa sababu kwamba hajapendeza, mwingine kawaida sana, ndio maana alikuwa hayupo comfortable, kwa sababu kwamba hajapendeza, yuko kawaida. Kwa sababu kwamba kavaa kawaida mno, kawaida. Mamake niko mamake naye kanoga, mamake ndio kanoga. Sasa kwamba jamani, aliyesema kuolewa mahari alipewa yeye, kwamba aliyesema kaolewa mahari alipewa yeye, kwa sababu kwamba anasema kwamba viherehere, kwa sababu kwamba wote hamna aliyependeza hata mmoja. Yakasema pia kwamba tunataka tuone chini kavaje, hilo bwanga au nini? Kwa sababu kwamba kawaida, kwa sababu kwamba ila wewe unajua kunifurahishaga mambo yako haya, hajapendeza. Anasema kwamba tulipe sasa, tume comment. Kwa sababu kwamba Paula kama hajazaa, anasema kuna mimi hapa mtoto mmoja tu nimekuwa tukunyema. Motherhood will humble you. Yakasema pia kwamba mimi ndio mama, sitaki kuzaa na operation Maana napenda kukaa tumbo nje. Mimi ndo maana sitaki kuzaa na operation, maana napenda kukaa tumbo nje. So yes, huyu hapa anasema yeye anapenda kukaa tumbo nje, hapendi, ndio maana hataki kuzaa kwa operation. Huyu hapa akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba sipendi akiweka miwigi mirefu hivyo, yani da. Akasema pia kwamba kwa hiyo alikuja na nguo mbili, kwa sababu kwamba kawaida sana hakupendeza. Huyu akasema pia kwamba kwani imekuwaje? Kwa sababu kwamba huyu atoka ajifungue, anasema kwamba hata avutii tena. Huyu akaja akasema kwamba alipendeza. Huyu akasema pia kwamba nampenda sana huyu. Huyu akaja akasema kwamba alipendeza, mwingine kawaida, mwingine alipendeza. Huyu akasema kwamba alipendeza sana, shida ni kawaida. Huyu akaja akasema eti alipendeza sana, shida ni kawaida, ndo nini hiki? Huyu akasema kwamba alipendeza, mwingine alipendeza, acheni wivu, mwingine kizuri chenyewe. Huyu akaja akasema kwamba na kizuri siku zote akikosi kasoro. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ulitaka haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba binti kibinti kipole, kwa sababu kwamba baby ni posti, kwa sababu kwamba mashallah aliyegundua filter Mungu anamuona. Huyu akasema pia kwamba lilo baby girl, anasema kwamba big mouth in the world. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kalio. Huyu akaja akasema pia kwamba fizi nyeusi, kwa sababu kwamba ana kinyama cha mdomo kama Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba tuacheni utani bwana, ana mdomo mbaya bwana. Huyu akasema pia kwamba huko anasemaje huyo? Anasema kwamba huko kwa Uncle T. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa sijui kumbe ukizaa mtoto wa kike unazidi kuwa bonge bwana.